Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, na kusalimu kwa jina lake takatifu popote pale ulipo duniani. Mimi ni Yohana Gervas. Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, aliwahi kutoa kauli takatifu katika madhabahu yake ya kwamba uchungu ni mpango wa shetani. Pindi mwanamke ajifunguapo, uchungu unasababishwa na shetani na si mpango wa Mungu, na hivyo tamko lake limeanza kutimia ikiwa ni siku chache tu baada ya kulitoa tamko hilo katika madhabahu yake takatifu. Huyu ni mtu wa tatu kujifungua tangu Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, apate kutoa tamko hilo. Mwanamama wa kwanza alijifungua katika ibada ya Jumapili ya takriban wiki mbili zilizopita, lakini mwingine pia alijifungua katika ibada ya Jumapili ya Agosti 6 mwaka wa 2017, na huyu ni mwingine amejifungua, lakini yeye hakujifungulia kanisani, lakini na yeye pia tutakwenda kujua, je, lile tamko la kujifungua bila uchungu na yeye kwake limetimia? Mtumishi wa Mungu, labda kwa majina yako kwanza unaitwa nani?
Kwa jina mimi naitwa Jonia Rupia.
Jonia Rupia, labda huyo mtoto wako, hebu tuelezee mazingira ya kumzaa, kwa sababu Mfalme Zumaridi amekuwa akisema katika madhabahu kwamba kuzaa kwa uchungu ni mpango wa shetani, mpango wa Mungu ni kuzaa bila uchungu. Lakini pia maandiko yamekuwa yakitufunga kamba kwamba mwanamke lazima azae kwa uchungu na mwanaume lazima ale kwa jasho. Kwa hiyo sasa, labda wewe, sababu tamko lilitoka ukiwa bado haujajifungua, wewe kwako imekuwaje?
Kwa kweli na mimi naweza nadhibitisha kabisa kwamba kujifungua kwa uchungu kwa mwanamke ni mpango wa shetani kabisa kabisa, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa kanisani siku ya Jumapili asubuhi ya tarehe 6, nilikuwepo mpaka yule dada aliyejifungua hapo kanisani, nilikuwa naye mpaka anatolewa pale, mpaka yeye anaenda kujifungua.
Jumapili ya tarehe 6. Ndio.
Nilikuwa sina dalili, sijisikii, yani nilikuwa sijisikii kitu chochote kiukweli.
Ndio.
Lakini baada ya yule dada kujifungua, waliita kwamba waje ambao wanataka kupata watoto.
Ndio.
Lakini mimi nikajitokeza kwamba niende, kwa kuwa nimebakiza wiki 2, nimwombe baba na mimi aniondolee uchungu wa shetani ambao upo, kwa sababu ni vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaongelewa.
Ndio.
Lazima ukienda kujifungua, mara sijui kuna uchungu, mara utavuta nywele, mara sijui nini. Kwa hiyo na mimi nikawa na wasiwasi kwamba vitu kama hivi vitafanyaje, vitanikuta. Nilivyoenda kwa baba nikamwambia mimi na wiki 2 mbeleni. Akasema una uhakika? Nikamwambia ndio. Basi akashika tumbo langu akalibariki. Lakini baada hapo ilikuwa saa 9 ya siku hiyo Jumapili, nikasikia kama chini ya kitovu kama vile naanza kusikia, yani kuna dalili fulani nilisikia.
Ya siku hiyo hiyo. Ndio.
Sasa mimi nikajua labda ile nguo niliyokuwa nimevaa siku ya Jumapili labda imenibana.
Kwa dalili hiyo ilikuwa ni ya maumivu.
Ilikuwa sio ya maumivu, ilikuwa ya kawaida, lakini ilikuwa ikinitekenya chini ya kitovu. Ikabidi nitoke pale kanisani niende kule nyuma, nikaa nimelala kidogo. Nimelala lakini nasikia kama vile inarudi afu inaacha, inarudi inaacha. Ikabidi niulize, wakasema inawezekana ni dalili ya nini? Ya uchungu. Nikamwambia sasa kama mbona sio maumivu? Wakasema kila mtu ana dalili yake, inawezekana ni dalili ya uchungu. Ikabidi nichukue usafiri muda huo, nikasema labda inawezekana kweli ni nini? Ni uchungu. Lakini mimi nilikuwa nasema inawezekana ni uchungu kwa sababu uchungu alikuwa ananiambia unauma. Sasa mimi sisikii maumivu, yani yale makali ambayo nilikuwa nayatarajia kwamba nitasikia maumivu kweli, yani yakinikamata nitashindwa kufanyaje hata kutembea.
Ndio.
Hali haikuwa kama hiyo. Basi nikabidi nichukue usafiri nije hapa nyumbani. Nimekuja nyumbani alikuwepo dadangu, kabidi nimuite. Mimi najisikia kama hapa kuna dalili fulani naisikia kwenye nini? Chini ya kitovu. Akasema ngoja tuchemshe nini? Chai. Nikachukua chai nikanywa, nikala, yani nikalala tu kawaida, lakini nasikia. Akasema itakuwa ni uchungu. Tukakaa, baadaye nikajisikia kutapika. Nikatapika mara 2. Dadangu ndo akawa ameniambia kwamba tufanyeje? Twende hospitali. Ilikuwa saa 3. Tukaondoka. Nimefika hospitali kweli wakanipima, akasema ni uchungu, tulia hapo utajifungua saa 9. Wakasema saa 9. Mimi nikalala hapo kitandani kawaida, nipo kawaida, sisikii maumivu wala nini.
Hausikii maumivu yoyote.
Nikalala. Lakini kabla yani tunaingia pale, mtumishi wa Mungu, ndio maana tunasema kwamba hizi damu zinazotoka ni mpango wa shetani. Tulikutana na dada mmoja alikuwa anatokwa na damu. Mimi nilimwangalia mara moja. Lakini kwa imani ambayo nilikuwa nimeshaipata kwa baba, na ameshasema sitajifungua kwa uchungu wala sitajifungua kwa kisu, wala kwa sababu nilikuwa nimeshapangiwa tena nitafunguliwa kwa operation.
Okay, sababu labda ilikuwa ni nini?
Yalikuwa ni mauti ambayo tena nilikuwa nimeshaandaliwa mbele.
Yaani achana na sababu ya kiroho, sababu ya kimwili ambayo madokta walieleza.
Wao walikuwa hawajaniambia.
Hawakuambia sababu. Okay.
Sasa baada ya kufika sasa ukaambiwa saa 9 ndio utajifungua, nini ambacho kiliendelea?
Baada ya kufika hapo ilifika saa 8, mimi nikajisikia nataka kama kutoa haja kubwa, yani kujisaidia.
Ndio.
Nikamwambia dokta, akasemaje, choo yako haiko mbali, iko tu hapo ulipolala. Vuta hiyo ndoo kama unajisaidia. Sasa mimi nilivyovuta nikachuchumaa. Lakini nasukuma, yani nikasema mbona sasa sifanyi kile ambacho mimi nafanyaje, najisikia kufanya. Ghafla ndo nikasikia kama vile na mtoto anataka kushuka. Na manesi walikuwa mbali, mimi nikarudi kitandani, nikamuita dada mmoja anisaidie kuwaita. Kweli walivyokuja wakakuta mtoto ndo anataka kutoka, wakaniandaa, wakaniambia jipange vizuri, sukuma. Kweli yani sikuhangaika kwa kweli kwa huyo mtoto.
Kwa hiyo kipindi unasukuma mtoto hukusikia maumivu yoyote.
Sijasikia maumivu mpaka mtoto anatoka.
Na kwenye swala la damu sasa, kwa sababu tamko la Mungu linaonyesha kwamba shetani huwa anachukua zile damu, anachukua kuzimu katika ulimwengu wa roho, na shetani anakwenda kuzifanyia mambo yake mwenyewe ya kishetani anayoyafahamu. Wewe hali ilikuwaje?
Ni kweli kabisa, kwa sababu mimi damu nimeitafuta imekosa. Nimeshuhudia wenzangu wanaweka vitenge, mtu anaweka kanga inajaa, anatoa, anarudisha kitenge kinajaa. Mimi kwangu sikuiona na mpaka wa leo, kwa sababu mtu wengine wanasema kwamba inatoka mpaka siku 40. Mimi ni siku ya 3, huwezi kuamini.
Hakuna.
Sina damu, hakuna kinachotokea, na mpaka nilikuwa najibinya mwenyewe nasema labda bado iko tumboni, lakini wanakuambia tumbo la uzazi kama bado damu imo, hata kama ni kidogo, ile damu inauma sana. Lakini mimi leo ni siku ya 3, damu siioni na wala haitoki.
Nashindwa hata niseme nini, mtumishi wa Mungu ambao unanitazama, huu ni ushuhuda wa kweli. Huyu ni mtu wa tatu ambaye amejifungua pasipokuwa na maumivu yote, lakini pia hata damu ambayo imekuwa ikizoeleka kwa wanawake wote wanaojifungua duniani kutokea kwa Mfalme Zumaridi baada ya kutoa tamko hilo, hicho kitu hakipo. Na wewe ambao unanitazama kwa muda huu, endapo utaamini na wewe utazaa pasipokuwa na maumivu yoyote wala bila kutokwa na damu. Basi nikushukuru sana popote pale ulipo duniani wewe ambao unatazama ZumaridiNews TV. Huu ni ushuhuda wa kweli. Mtoto wa tatu amejifungua, mtoto wa tatu amezaliwa baada ya tamko takatifu kutoka katika madhabahu ya Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, ya kwamba kutokwa na damu wakati wa kujifungua pamoja na uchungu ni mpango wa shetani. Kwa hiyo hata hivyo pia itabidi tutafute mtumishi aliyekirimiwa neema na Mungu aweze kutufafanulia kwa nini kwenye Biblia imeandikwa mwanamke atazaa kwa uchungu na mwanaume atakula kwa jasho. Je, ni kipi ambacho kilimaanishwa ndani yake au nini ambacho kimelengwa katika andiko hilo ambalo limemhalalishia shetani kufanya kazi ya kuchukua damu na kushusha kuzimu katika kazi zake yeye kwa kupitia Biblia kwamba Mungu alisema mwanamke atazaa kwa uchungu na mwanaume atakula kwa jasho, hiyo ikiaminika kwamba ni laana, yani tamko ambalo alitoa Mungu ikiwa kama ni kumlani mwanadamu. Kwa hiyo tutafuta mtumishi wa Mungu ataweza kutupambanulia hili jambo na tutapata kuelewa kinagobaga. Ubarikiwe sana. Mimi ni Yohana Gervas. Bye bye.
Ni Mungu wewe.